Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri huku.
Hali yako inasemaje?
Hali yangu naendelea vizuri.
Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunue hata juisi.
Nashukuru sana kwa.
Unaitwa nani baba? Shabani. Na ule ugua moto. Ndio, hali yako unaendeleaje?
Shabani, unakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Haya, hii hapa bana, utanunulia hata juisi bana. Poleni sana na nyinyi, hongereni sana. Jamani, haya, asante sana. Asante sana, tunashukuru sana. Jamani, hamjambo. Unaitwa nani baba? Nuru Hussein. Unaendeleaje? Pole sana. Ndio. Na uliungua moto. Ndio. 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 Basi hii hapa ile itakusaidia ndugu yangu. Ukanunua hata juisi hata nini.
Asante mzee.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda Mtwara.
Ndio nyumbani.
Pole sana.
Nilikuwa
Mtwara kuchele.
Mtwara kucheza.
Haya bana, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shabani Mariganya.
Shabani.
Baba.
Na ulipatia nani? Shabani hii Mariganya.
Mimi ni dereva wa lori.
Ndio.
Nilipofika hapa ile gari iliyopata accident ile tanki ile.
Lori gani? Wewe unaendesha lori gani?
Mimi naendesha lori la Bravo Logistics.
Ndio.
Sasa ile lori ni ya jamaa yangu.
Ndio.
Nikasema ngoja nijitahidi nitoe msaada.
Ndio.
Yaani mimi nashuka kufika pale kitendo cha dakika 3 nikalipuka moto pale.
Ndio. Ndio.
Nikapata madhara haya. Lakini tukafanya mawasiliano, wakachukua wenyewe gari wote, tunashukuru Mungu kazi.
Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ulikuwa unatoka wapi?
Ndio. Nilikuwa natoka kubeba michiki Ifakara.
Ifakara.
Baba.
Hii hapa baba ikusaidia angalau ukanunulia hata juisi hata nini ukiwa hapo hospitali.
Asante. Asante baba.
Saba Shabani.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Jamani, poleni sana. Wewe unaitwa nani? Mazoya.
Mazoya pula.
Mazoya Puya.
Pula.
Pura.
Elichene.
Ulemora.
Nene baba nali mhala. Abo naliza kushika kumpate niimbiliko. Nashukuru sana.
Eh.
Ya nalipela baba.
Walingira kahe baba.
Nene baba nali mpate nali fakala niza nushoka lulu nasanga mpate nyoka. Sasa kukagete mabuko mshindi.
Usijujali baba. Yeye aro shilingi 500,000 ila kukuna ndo kuyulya lurushuru juisi uli hospitali.
Wabecha baba Magufuli.
Sawa Mazoya.
Wabecha baba.
Pila kalulu.
Wabecha baba.
Wabeja sana.
Yani nalishukuru sana.
Wabeja.
Elichene baba.
Jambo baba. Marhaba, unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje hali yako? Haya. Ingia hapa baada kusaidia ila 500 ikutunze Saidi. Na unaitwa nani baba? Nani? Haya, hii hapa baba yangu kusaidia upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana. Tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya. Baba. Ndio. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Mazoea.
Baba.
Ule baba.
Baba.
Pole baba.
Wagalia wakati
Huyu nani anamhudumia hapa? Hebu njoo mama.
Njoo.
Mtoto hii hapa hela ukutunzie. Ni wewe? Hii hela itamtunza huyu. Hata anapohitaji huyu bread, chakula, hata akitaka juisi, shilingi 500,000. Haya.
Ndio majira ya nyumbani.
Au zake nimeshawaona.
Jamani, poleni, lakini tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Unaitwa nani baba?
Naitwa Jafari.
Jafari. Jafari nani?
Naongea na Mheshimiwa Jafari Juma Ndombelo.
Pole sana Jafari. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaamini kilichotokea mpaka wakati nipo hapa naongea nawe.
Ndiyo. Mungu atakusaidia baba. Jafari, ukapona na Mungu akujalie.
Naam,
Hii hapa hela itakutunza baba. Utakuwa unanunua hata juisi ukiwa hapa.
na ukweli tokea asubuhi kuja kuona.
Basi hii hapa shilingi 500,000 utakuwa unaagiza, watakuwa wanakununulia, unawatuma manesi watakuhudumia.
Asante sana baba.
Haya, asante sana. Haya, Mungu akusaidie sana. Haya. Jamani, nawasumbua. Jamani, nawasumbua, mnisamehe. Ujambo baba? Pole sana. Unaitwa nani? Ramadhani. Ramadhani nani? Ramadhani Rajabu. Haya, pole. Unaendeleaje sasa? Hii hapa hela basi itakusaidia utakapokuwa unanunua vitu, unawatuma manesi. Sawa, unachotaka Mungu atakusaidia. Haya. Jambo baba. Umeshaongea wewe? Bado huyo hapa. Miki bado. Ujambo baba? Marhaba, unaendelea? Vipi hali yako? Mbona unaogopa mimi? Hamna. Pole sana. Mimi nimekuja kukusalimu. Mungu akusaidie upone haraka. Hii hapa na yeye itakusaidia. Unanunua na juisi. Haya. Jamani, madaktari na manesi, hii hapa shida iwasaidie. Mtanunua chochote na ninyi, hata juisi hata nini, wakati kwa shilingi milioni 1. Sawa, tunawashukuru sana kwa kuwahudumia wagonjwa hawa na Mungu awabariki sana. Haya. Nimeshamaliza. Oh, nimeshamaliza. Jamani, poleni sana. Poleni sana.
Rais Magufuli akiendelea kupata maelezo kutoka kwa madaktari ambao wako katika hospitali ya taifa Muhimbili wakiwahudumia majeruhi wa ajali ya lori la mafuta ambalo limeungua jana na kusababisha vifo vya watu 69 na majeruhi 65 ambao wengine wako katika hospitali ya taifa Muhimbili hivi sasa ambao Rais Magufuli amewatembelea na wengine katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kwa wanaotazama sasa hivi, Rais Magufuli anapata maelezo hayo kutoka kwa daktari, lakini pia kwa msikilizaji wa TBC Taifa, Rais Magufuli anapokea maelezo kutoka kwa madaktari mbalimbali wa vitengo mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia kwa kila mgonjwa ambaye amekuwa akipita kwake akimpa faraja ya shilingi 500,000. Tunaweza kusema tu kwamba hili ni tabasamu la mgonjwa likishuhudiwa, licha kwamba unakuwa na maumivu, lakini unagawiwa tabasamu jingine ukifahamu kwamba hautokuwa na shida ndogo ndogo kama hizi za kupata chakula ama vinginevyo. Kwa hiyo ni faraja pia kutembelewa na rais wa nchi akikufikia hapo ulipo, unakuwa unapata nafuu kidogo. ADC Mlimani Park Orchestra wamepata kuimba huruma kwa wagonjwa nadhani.
Pasi na shaka hii ni miongoni mwa kile kinaweza tu kuitwa kwa jina moja kwamba ni huruma kwa wagonjwa.
Kazi. Asante. Jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana.
Pia manesi na wauguzi, Rais Magufuli amewatakia heri waendelee kuichapa kazi vema ili kuzirejesha vema hali za wagonjwa.
Na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya ya Mungu. Wagonjwa wetu wanaendeleaje? Wanaendelea eh? Basi asante sana. Basi hii hapa itawasaidia na ninyi hapa shilingi 500,000 mtakunywa hata juisi wa.
Nao wamepewa ya kwenda kunywa.